Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Dangote hapa pamoja na mtoto wake
Yep.
Tom Kaka, kichwa kikubwa.
Nasibu kichwa kikubwa. Kipenzi chake, moyo wake. Unajua zile ni tegemezi.
Mama Dangote, Diamond ni moyo wake.
Ya, kwa sababu unajua Mondi ndo kila kitu kwa Mama Dangote. Uncle Shamte lazima naye pia anasema Diamond ndo kila kitu kwetu. Wanamkubali sana. Ndio maana jana pia tuweza kugusia kwa kusema kwamba maombi yake wakiwa naomba anaweza kuwa ni tofauti na watoto wengine. Kwa hiyo iko tofauti. Simba kama Simba akiwa USA anaendelea kuleta gumzo.
Maombi ya Bwana Mama Dangote hapa bwana kaposti video ambazo tumeshawapatia wana Together, short video ambayo inamuonesha Diamond akiwa huko USA, alafu akiwa katika sehemu fulani vya burudani, au sio?
Yeah.
Akiwa na mastaa wa huko tofauti tofauti.
Tofauti.
Sasa Mama Dangote akaja tu akaandika kwamba Tom Kaka kama Tom Kaka, lakini sio Nasibu kichwa NJ.
Okay.
Kwamba huyu ni Tom Kaka kama Tom Kaka, lakini sio Nasibu kichwa NJ.
Kaka kama Okay.
Huyu hapa anaitwa Aziza akasema kwamba na hiyo misalaba shingoni vepe, kwani pesa yaweza kukupeleka motoni? Eti huyo jamani ni Muislamu. Jamani bado kumbe misalaba imesumbua.
Unajua issue ya issue hawapendi. Unajua katika dini, katika imani yao nahisi ni haramu, yani sawa na mtu anayekula kitimoto. Kwa hiyo maanake ukiona akavaa msalaba ule unaona kama vile anafanya kufuru. Kwa hiyo ndio maana reaction imekuwa ni kubwa sana, watu wana react.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba da halafu eti kajenga misikiti. Anasema kwamba huyu mwingine anasema kwamba jamani mi mwenyewe naona mpaka aibu kwa sababu kwamba maisha duniani tunapita tu na ahera ndo ya kudumu. Anasema misalaba shingoni, Mungu katuwekea njia kwamba vipi misalaba shingoni. Anasema Mungu katuwekea njia nzuri na mbaya. Sasa yeye naona kachagua hiyo ya misalaba. Jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kaka Nasibu kavaa rosari jamani, imekuwaje tena hii? Huyu mwingine akaja akasema kwamba shida ipo kaka, na shida yenyewe ni hiyo Abdul. Huyu mwingine sasa eti umeelewa huyu hapa hivi? Kwamba shida ipo kaka, kwamba kwa Diamond kuna shida. Anasema na shida yenyewe ni hiyo Abdul.
Abdul, Nasibu Abdul. Kwa hiyo
Kwamba ile neno Abdul ile ulimkataa.
mzee ulimkataa.
You sure?
Okay.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba kavaa rosari yenye ishara ya msalaba. Imekuwaje hii tena jamani? Kwa sasa kwamba bado najiwazia tu hivi, ni kwamba nyie wote mmeshapata vitanda huko majumbani kwenu. Okay, anauza vitanda huyu.
Matangazo.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba akiwa na msalaba wake ametoka kanisani akaweka mambo fire. Kwa sasa kwamba alikuwa anasali, anasema maana na rosari safi shingoni. Kwa sasa kwamba mimi ni shabiki yake mkubwa sana. Sasa kavaa msalaba wa nini? Aache ujinga bwana. Huyu hapa mwingine anasema kwamba aliokoka juzi, so jamani mwacheni. Aliokoka juzi huko Marekani.
Kwa hiyo wamwache aishi na maisha yake. Kwa hiyo imekuwa ni issue kubwa sana, imekuwa ni issue kubwa sana kwa sababu watu wanakuwa wanaongelea, hasa sasa wale wenye imani ya Kiislamu hawajapendezeshwa na mshikaji kuonekana kavaa vile.
Imekuwa ni issue kubwa. Na kila mmoja anajaribu kulizungumzia. Umesema kwamba having a good time in America not in Nigeria like our fellow brother. Mwingine anasema kwamba hasa misalaba ya nini shingoni jamani, na juzi tu kagawa hii ni nini za Cliffit, sijui za Cliffitli. Nadhani ile mkono wa Idi eh?
Mkono wa Idi. Yeah.
Okay. Unasema kwamba kila nikijaribu kumtafutia jina lingine Chibu, lakini Diamond bado limekaa mahala pake. Ila muda mwingine najikuta tu namuitaga Big Stone au Bomb.
Amtafutia jina?
Ana kwamba anajaribu kutafuta jina lingine lakini anaona Diamond Platnumz limekaa mahala pake.
Jina la kumuita Diamond ndio limesimama. Alikaotewa kwa jina naye.
Eh?
Sasa akatoa, fikiria mbali sana Diamond Platnumz. Kwa sababu Diamond ni almasi, Platnumz ni madini ambayo yanang'aa. Sasa ukiunganisha pale almasi madini yanayong'aa. Unajua yani, mshikaji vipi huyu? Mbona alijiita yani, kwa sababu ukivitenga tu vile viwili vinamaanisha madini. Alafu huyu hapa ni Platnumz ni madini yenye kung'aa. Almasi madini yenye kung'aa. Unajua ni hatari. Yuko vizuri sana mshikaji, alifikiria sana mbali. Yuko vizuri sana.
Huyu hapa anasema kwamba Jamaa alijiita jina la kumjengea ustaa kama vile alijua atakuja kuwa star mbeleni.
Yeah. Wakati unakuta alikuwa bado alikuwa ndo kwanza chali bado kwenye vipi, nasema vipi.
Mbona Alikiba yeye bado yuko na jina lake?
Ile alafu Alafu jina lenye tu ni jina lake, yani jina lake kitu kama jina lake.
K for real.
Alikiba, Ali Saleh Kiba. Fresh. Ila akachukua tu ile Saleh akaitoa akaweka Kiba. Kwa hiyo ni Alikiba kama kawaida na Abdu Kiba.
Umeingia sasa kwamba eti sio Nasibu kichwa NJ. Anasema tuachie NJ wetu. Anasema kwamba maana ana account, kwamba okay, maana ana account. Okay, kwamba anahesabu Nasibu Junior, kwamba tuachie Nasibu wetu maana anahesabu 1 mpaka 30. Niliona hiyo siku moja mama yake alikuwa anakafundisha bwana kuhesabu. Katoto kanakuwa kwa kasi alafu kanajua vitu vingi pia.
Vitu vingi. Mama yake yuko vizuri sana, sivyo anaweza kuhesabu mpaka alafu mwaka mmoja tu hata miwili hajafikisha, lakini kanaweza kuhesabu. Kako vizuri sana.
Huyu anasema kwamba amemiss NJ wetu haki, anampendaga sana na vile hana option. Huyu mwingine anasema kwamba mama tunaomba akae, Kwamba mama tunaomba akae hata akirudi mwakani ni sawa tu. Sisi Marekani tushamzoea. Unasema kwamba kwa wale wanaopenda vichekesho njooni kwenye peji yangu jamani.
Kwa Mondi akae Marekani? Hata kurudi mwakani. Au wenyewe uko washamzoea.
Kwa sasa kwamba mwanao kavaa msalaba alafu wewe mama ndo unaposti kweli? Huyu hapo mwingine anasema kwamba kichwa chenye akili nyingi kinasonga mbele tu. Anasema kwamba akikuachia, ukikichukia, okay. Anasema kwamba ukikichukia, ni wewe tu. Anasema kwamba huaga hakimjibu mtu. Yeye kina kwamba yeye kinajibu kwamba huaga akimjibu mtu, yeye kinajibu kwa kusonga mbele tu. Hiki kichwa kinajua sana maisha. Hongera mno
Simba. Simba. Kwamba ajibu mtu lakini anajibu kwa kusonga mbele.
Anajibu kwa kusonga mbele.
Kwa kupiga hatua.
Kwa sababu kwamba Mama Dangote hongera sana kwa kumlea huyu mjuba. Anasema duniani kwa okay, anasema kwa kumleta. Anasema kwamba Mama Dangote hongera sana kwa kumleta huyu mjuba duniani. Maana amekuwa ni shule kwa watu wengi sana. Japo kuna mafisi wanampinga, lakini bado tunajua wanachokifanya. Monde anajua. Huyo mwingine anasema kwamba, anasemaje huyo? Mweka moto moto hapa ya kutosha. Kwa sababu kwamba awewe, kwa sababu kwamba nembo yetu ya taifa, kwa sababu kwamba amevaa lozari pamoja na mokasi. Huyo mwingine anasema kwamba our best artist in East Africa, kwa sababu kwamba wakimbize Diamond mpaka watapike nyongo. Huyo mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Okay, ameandika hapa mambo ya dini sana. Kwa sababu kwamba naona hiyo ni Rosari bwana, au sio? Kwa sababu kwamba mamake na Simba kama mamake na Simba. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.